Mtu aniite mwenda wazimu? Mbona mtu aniite mwenda wazimu surely?
Kwani wewe si mwenda wazimu?
Mkiniangalia hivi nakaa mwenda wazimu.
Eh?
Nakaa mwenda wazimu.
Unajua hakuna mwenda wazimu anasemanga yeye si mwenda wazimu.
Lakini mbona mtu aniite mwenda wazimu?
Aya, fanya aje basi.
Eh.
Tuambie kitu moja saa hii tuamini you are not mad.
Bas.
Nishikie hapa.
Kitu moja.
Kitu moja tuamini wewe si mwenda
Bas.
Acha niwaambie.
wazimu. Eh.
Binance wana launch their 66th project on the Binance Launch Pool na inaitwa Guns. Tunaelewana mpaka hapo? Na kuparticipate ni rahisi sana.
Eh.
Unajua unafanya nini?
Una download, yes.
Ah, waambie.
Una download the Binance app.
Ndio hiyo.
Step number 2, una complete the KYC verification.
Eh. Ndio hiyo.
Step number 3,
Una log into Binance and then unaenda kwa launch pool.
direct.
Ukishaenda kwa launch pool, una stake your assets.
Una stake.
Unazitumia hapo, unaweza stake BNB, FDUSD ama USDC.
Ehe. Yes. Yes.
Ukisha stake then unaweza earn tokens. Na acha nikwambie ni kwa nini unafaa kuparticipate.
Tuambie.
Eh.
High reward potential. Andika hiyo. High reward potential. Number 2, you get to earn the tokens before ilaunchiwe. Ah,
Andika. Sinaona anaandika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
andika hiyo,
Sinaona anaandika. Sinaona
Huwezi kuwa
andika,
anaandika.
mwenda wazimu.
andika, ndio hiyo. Na acha niwaambie, staking for this token iko from 28th to 30th of March 2025.
Sinaona anaandika. Eh. Yes.
We.
Guess what?
What?
On 31st ni listing ya token, alafu trading ina kick off.
Eh. Halafu?
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko hapa. Sasa hizi vitu unasema
Huwezi kuwa wazimu.
Eh.
wewe sio mwenda. Wale watu ulikuwa unaongelesha ndio wenda wazimu.
Wenye hawaelewi ndio wenda wazimu.
Eh. Kuna watu sasa wameelewa. Hebu waongeleshe.
Na sasa ni mimi nataka tu kuuliza kaswali. Na nisipo download hii app, bado nitapata zile reward zile za matokens hivi vitu kama hizo sasa.
Sasa huyu ndo mwenda wazimu.
Wewe ni mwenda wazimu wewe.
Siwezi kuwa.
Wewe ndo mwenda wazimu.
Huyu alikuwa mwenda wazimu.
Nakwambia tuachane na wenda wazimu.
Tupeleke rehab.
Huyu alikuwa mwenda wazimu huyu. Mimi siwezi kuwa, mimi siwezi kuwa.
No, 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 tupeleke. Acha nikwambie.
Mimi siwezi kuwa.
Download using the link on my bio.
Mimi siwezi kuwa.
Eh.
Huyu jamaa anasonga. Wa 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 wa. Ye. Hello.
Hello. Aki babes, unianulie hizo nguo zenye nilikuwa nimeanika jana asubuhi.
Ati nikuanulie nguo? Wa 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 wa. Ah.
Ngoja ngoja, sizo ni gari za nini za Safari Rally nasikia hapo kwa background.
Hapana, si gari ya rally. Ni gari ya good news. Inasema Binance is launching their 65th project on the Binance Launch Pool na inaitwa Nillion, ama Nil. Na imagine from 21st of March to 24th of March 2025 unaweza stake BNBs, FDUSD ama USDC, ndo one hizi rewards za Nil.
Mm. Ah. Aha.
Na kuparticipate ni rahisi sana. Una download the Binance app, then una complete KYC verification, and then after hapo una log into Binance and then unaenda kwa launch pool section. Ukifika kwa launch pool sasa una deposit BNB, FDUSD ama USDC, ndo uweze kuearn hizi rewards. Unajua their location is super amazing. Niko sure kila mtu atapata kakitu.
Unafanya tu na simu ama na kompyuta unafinya finya laptop.
Na imagine Binance is the first platform yenye ina launch Nil token.
Mm.
Ndo maana hata nakupea advantages za kuparticipate. Uko na high reward potential na pia utaearn Nil before hata ilaunchiwe.
Ama fanya hivi, si tukipatana home utanionyesha. Nasikia madhe ananiita nikaa anataka nioshe vyombo.
Okay. Sawa, don't miss out. Make sure you sign up using the link on my bio. Thank you.
2 hours later.
Huyu ni huku anaosha vyombo. Kumbe pia huyu ako huku. Si mungeniambia. Mungeniambia ako huku.
Yeah. Najua nilikuwa nakwambia, actually I can cross the ocean for you sahi. As long as your boat haina mashimo, we can do this.
Sema si tuende upropose sahi.
Okay. Kuna mtu mwingine alikuwa anakuja.
Aki, ni boyfriend wangu.
Guy.
Tafuta please.
Ah, Kai.
Anakuja. Hi babe, you're home.
I can smell a rat here.
Hi babe. Rat gani tena?
Hapa kuna mtu.
Simu yangu inapigwa. Hello. Bro, niko mahali siwezi ongea. Kwani nyinyi mlikuja hapa lini?
Wewe, toka, toka, toka.
Oh. Kidogo, kidogo. Kiasi, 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 kiasi.
I told you hapa kuna mtu.
Kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Bro, niambie. So acha tufanye hivi juu mahali niko ni ngori. Acha nakupigia after some time. Okay, sawa. Haya. Oh, Bro, hata kitu yenye imefanyika, unajua Safaricom data double double.
Wewe, who are you?
Ukiona hiyo data wewe unaweza kosa kutumia hata ukiwa kwa situation gani. Hebu ufinya *544# nini uchangamkie hiyo offer.
Oh yes, ofa ndo hii. Unafinya *544# alafu una select option 2. Kumbuka kama ununua 1450 MBs unapewa another 1450 MBs. Kila mtu achangamkie.
Ati?
Na pia nyinyi wenye mko huko chini, changamkieni Safaricom data double double.
Eh? Hebu tokeni, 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 tokeni.
Changamkieni. Nunua, nunua. Itakusaidia sana.
Tokeni, tokeni hapo haraka, faster.
Nini profesa?
Unaona ukitaka biashara yako ya chako ishike vizuri, unafaa kuifungua Koinange Street. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu kuna makahaba.
Koinange makahaba.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Walai tena. Koinange makahaba.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Mimi nitaandika kitabu.
Ama ufungue kampuni ya kutengeneza makaa. Kwani iko nini?
Ndio hiyo. Na watu wenye wananunua makaa huko hauweke wapi mahali.
Kwani
hakuna mfuko. So usije usichunge usije ukamwaga.
Inaeleweka.
Na mbona hii haiko kwa news?
Inaeleweka.
Hiyo si point ya kuexplain hata kidogo.
Inaeleweka.
Na biashara huko imepanuka. Guess wanatumia nini kulipa?
Wanatumia nini?
Pochi.
Hiyo ni 180.
Hiyo iko kwa news.
180 degrees.
Hiyo hata inafaa iweko kwa redio.
Poaching.
Poaching.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Huyu jamaa amesoma.
Wacha nikaandike kitabu.
Huyu jamaa amesoma. Huyu jamaa amesoma.
Hii bro, mbona mwalimu mgeni anaitwa Mr. Magambo?
Miezi niambiwa.
Cheki hiyo kodi yake. Sasa huyu anakaa mkali lakini sasa unajua ukishakuwa mkali.
Huh? Class. I am your new teacher, Mr. Magambo, and I'll be taking you from this term to the other one. Are we together? Yes. These are your results za nimepatiwa na mwalimu wenu za last term. Bwana Moses, where are you? Moses? Moses, na unaanguka CRE. Maswali ya burning bush na kushinda na nimesikia kwenye ulitoka ulichoma shule. Are you serious? Makao? Makao ni wewe? Na unapata results kama za ng'ombe. Ndio maana walikuita Makao.
Hapa naweza athirika hata naweza kufa kwa sababu naangalia tuko na mahali pa hatari.
Ha? Haya, next, Bahati. Wewe ndio unaitwa Bahati. Bahati lakini mbaya. Unaweza pita mtihani kweli? Na mbona hujapita?
Naanguka.
Ah, unataka tukuite Peter? Victor Makao. Oh, Victor Mokaya. Ni wewe?
Eh.
Where is the victory in your results?
Itakuja tu be victorious.
Itakuja?
Yeah.
Ikuje staff room tu hivyo hivyo. Tufuatane. Kila mtu achukue kiboko yake, tupatane staff room. Haraka haraka.
Mwalimu, hizi ni viboko kama ni vitu za vita?
Twende, twende. Kila mtu achukue kiboko yake.
Eh.
Ka.
Twende.
Hadi chuma.
Eh. Hiyo ndo tunamenyana. Hii mnaachia nani? Eh? Eh?